Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 63 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kifungu cha 154 cha Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura namba 16 ya Sheria ya Tanzania kinatamka bayana kuwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au mahusiano ya kinyume na maumbile, iwe ni faraha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai. Aidha, kifungu cha 155 cha sheria hiyo inaweka adhabu kwa kosa la kujaribu kufanya vitendo vinavyokatazwa chini ya kifungu cha 154. Hivyo tutaendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi na mahakama kusimamia utekelezaji wa kifungu cha 154 na 55 cha Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura ya 16. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu hayo nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Ningependa kujua kwa kipindi hiki cha miaka miwili 2023 na 24 ni watu wangapi ambao wametiwa hatiani kwa makosa hayo. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, ningependa kujua mikakati madhubuti ya serikali katika kuhakikisha tunakomesha au inakomesha matendo hayo kwenye jamii, kwa sababu bado tunaona pamoja na sheria zilizopo, lakini makosa hayo kule field bado ni mengi, matukio hayo ni mengi. Ikiwemo sasa walete sheria, walete mswada hapa bungeni, tutunge sheria kuiongezea meno sheria iliyopo kukomesha matendo hayo.
Asante sana. Mheshimiwa, swali lako la kwanza linahusu takwimu kwamba wangapi wametiwa hatiani. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama unazo takwimu unaweza kumpa, lakini kama huna, kanuni zinakuruhusu kumpatia baadaye Mheshimiwa mbunge hizo takwimu. Swali la pili liko dhahiri, unaweza kuendelea kujibu aidha yote mawili ama la pili. La kwanza utampa takwimu Mheshimiwa mbunge kama huna. Kama unazo endelea na majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge, swali lake la kwanza linahusu takwimu. Naomba swala hili basi tutakutana na kutafutia takwimu ili kuhakikisha kwamba tuone matokeo mangapi yametokea katika mahusiano ya jinsia moja ili tuweze kujua na kukomesha ukatili huu wa kijinsia. Lakini swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, sisi sote tunafahamu masuala haya ya mmomonyoko maadili yanakera sana kwa jamii. Tunapaswa kujua kuwa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko makini kwa usimamizi wa utekelezaji wa sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa ili kuwa na kuwekea heshima na sehemu ya kuimarisha misingi ya utawala bora. Kwa hivyo tutaendelea kuimarisha kutoa elimu kwa jamii kukomesha vitendo hivi vya katili na jinsia moja, kuhakikisha kwanza mila na desturi za Mtanzania zinaimarishwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.